Mbona mcheke mdogo wangu? Eh? Meja ananiumiza, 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 ananiumiza.
Mlinzi wa msanii Diamond Platnumz amemfundisha adabu Mwijaku, na hiyo imekuja mara baada ya mlinzi huyo kutinga kwenye media ya Clouds akiwa na msanii Meja Kunta. Mwijaku akaanza kuleta mazoea, ndipo mlinzi huyo alipoamua kumshikisha adabu bila kumwonea huruma. Jambo hili limewafurahisha mashabiki wa Diamond Platnumz na wakasema ingewezekana mlinzi huyo angemvunja kabisa Mwijaku, maana amezidi kilanga. Sawa, ngoja nikupe story kamili kuhusiana na hili tukio ambalo limetokea. Limekuwa ni baya kwa Mwijaku, lakini imekuwa ni furaha kubwa kwa mashabiki wa Diamond Platnumz. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa tuenzetu pamoja. Mlinzi ambaye alikuwa anamlinda Diamond Platnumz amewakosha watu wengi kwenye mitandao ya kijamii, hususani wale mashabiki wa Diamond Platnumz, mara baada ya mlinzi huyo kutaka kumvunja mkono Mwijaku, kitu ambacho kilikuwa ni kibaya kwa upande wake. Tukio lilikuwa hivi: Meja Kunta alikuwa na interview pale Clouds Media na alifika pale akiwa na ulinzi wake pamoja na watu wengi sana. Ndipo Mwijaku alipomwona Meja Kunta akamfuata na kuanza kumsifia kama kawaida yake ili aweze kupewa shilingi mbili tatu. Huku na huku Mwijaku akavuka mipaka na akaanza kumtania mlinzi ambaye alikuja na Meja Kunta, na mlinzi huyu always huwaga anamlinda Diamond Platnumz. Sio mlinzi wake official, lakini mara nyingi anakuaga kwenye lindo la Diamond Platnumz. Mwijaku alimpa mkono mlinzi huyo na akamwambia kwamba mbona unaonekana wewe ni mlaini. Ndipo mlinzi huyo akaona kwamba anakosewa adabu, akaamua kuubana mkono wa Mwijaku kama pliers imebana kitu. Mwijaku alipiga yowe na kumwomba Meja Kunta amwambie mlinzi wake aweze kumwachia. Video hiyo imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii na imewafurahisha watu wengi kwa sababu Mwijaku anaonekana kuwa na kilanga mno, yani mtu ambaye asiyetulia, heka heka kila muda. Kwa hiyo watu kwenye comments waliandika maoni yao na wengine wakasema kwamba ingewezekana huyo mlinzi angemvunja kabisa mkono ili akome ubishi wake. Ni watu wachache tu ndio ambao walimuonea huruma, lakini wengine walichukulia ni kama vile kichekesho, maana walifurahishwa na hiyo klipu kinoma noma. Sawa, ni story hii hapa mimi nimekuletea kutoka pale kwa Mwijaku mara baada ya kukutana na kisanga kizito kutoka kwa mlinzi ambaye always anaonekanaga kwenye lindo la Diamond Platnumz, lakini siku hiyo alitua mjengoni akiwa na Meja Kunta. Maana hawa walinzi sometime huwaga wanakodishwa, lakini mlinzi official kabisa wa Diamond Platnumz anaitwa Onesmo, nadhani wengi tunamfahamu, hata kwenye video zake nyinginezo anatokeaga mlinzi huyo. Sawa, Mwijaku amekutana na iko kisanga. Dondosha maoni yako hapo chini ya comment uniambie nini mtazamo wako, alafu mimi nitapitia comment yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.
Tazama kidari mdogo wangu unalindwa. Ah, maisha yako fair. Meja analindwa. Ndugu yangu, alafu acheki, mtazame acheki. Meja umewapa nini hawa? Acheki. Kidari hicho. Anaweza kanifumua ngumi hapa ikawa shida kwangu. Eh bwana, ndugu yangu, mimi nashukuru kwa kuniruhusu kumsimamisha Meja na kuongea naye. Uko vizuri sana. Mbona mcheke mdogo wangu? Eh? Meja ananiumiza, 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 ananiumiza. Ah! Kidari kipo vizuri. Kwa tabia yako utaiona pepo, wewe huioni pepo. Kwa tabia yako kwa bana watu huoni pepo.
Ana alipotaka kukuvunja mkono wewe.
Eh?